Katiba ya Kenya ya mwaka 2010 ilianza kutekelezwa rasmi tarehe 27 Agosti mwaka huo baada ya wananchi kupitisha kupitia kura ya maoni ya tarehe 4 Agosti na kuzinduliwa na rais wakati huo hayati Mwai Kibaki katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi.
I, Mwai Kibaki, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, declare that the Constitution set out in a schedule shall be the new Constitution of Kenya with effect from the 27th August, the year 2010.
Miaka 14 baadaye, Rais William Ruto ametangaza tarehe 27 Agosti kuwa siku ya katiba. Hata hivyo, amebainisha kuwa haitakuwa sikukuu ya kitaifa, bali Wakenya wataadhimisha siku hiyo kupitia shughuli za kijamii, wakikumbuka hatua zilizopigwa na nafasi ya katiba ya mwaka 2010 katika maisha ya taifa. Wakati wa kuzinduliwa kwake, aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga na makamu wa Rais Kalonzo Musyoka pia waliapa kuilinda na kuitumikia katiba hiyo ipasavyo.
Do swear that I will always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Prime Minister of the Republic of Kenya.
And that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya.
Miongoni mwa masuala katiba ya mwaka 2010 imefanikisha ni kuanzishwa kwa mfumo wa ugatuzi wa serikali za kaunti 47, uwekaji wa Bill of Rights unaolinda haki za msingi, kuimarika kwa taasisi za uwajibikaji na kuanzishwa kwa mfumo wa ushirikishaji wa wananchi katika maamuzi ya serikali. Aidha, katiba imehimiza usawa wa jinsia pamoja na uwakilishi mpana wa makundi mbalimbali. Katiba ya mwaka 2010 imeendelea kuwa nguzo kuu ya mageuzi ya kisiasa, kijamii na kiuchumi nchini, ikiwapa wananchi nafasi kubwa zaidi katika uongozi, haki na ushirikiano wa kitaifa. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.